Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Quarantine, quarantine, okay. Quarantine moves, yes, quarantine.
Bana, mambo vipi mtazamaji wetu, na karibu sana sehemu pekee na kuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali. Kwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha tu kwamba umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, then itakujia alama ya kengele, utaibonyeza mara moja tu, na kwa kila habari ambayo tutaiposti basi ama kwa hakika itakufikia karibu yako zaidi. Bana, ni muda kama wa takriban masaa machache yamepita toka mtaalam Diamond Platnumz pamoja na Wasafi kwa ujumla kuweza kuachia ngoma yao ambayo inajulikana kwa jina la Karantini. Video imeweza kuachiwa siku hii hapa ya leo, na kwa namna moja ama nyingine ni video ambayo ina maudhui ambayo yameonyesha kile kitu ambacho kiukweli watu wengi wamesotea hivi karibuni. Yani nazungumzia ugonjwa ule wa corona ambao hivi sasa kidogo upepo ule unaanza kuisha. Watu walipotea wengi sana, watu walihama kabisa katika jiji la Dar es Salaam na wengine wakijifungia wasitaki kutoka kabisa. Basi Karantini Diamond Platnumz ameitungia video hiyo hapo ambayo Wasafi kwa namna moja ama nyingine wameshiriki wakiwa wote katika ngoma hiyo hapo. Yuko Diamond Platnumz mwenyewe, Rayvanny, Queen Darling, Lava Lava, Zuchu ambaye ni hivi sasa ni bidada ambaye anaunda umoja huu hapa wa Wasafi, na kwa namna moja ama nyingine kila mtu ameweza kuflow mashairi yake ambayo kiukweli yana mashiko kwa kila ambaye anamwamini msanii ambaye yupo humo ndani. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo vimeleta utofauti baina ya hawa watu. Yani nikizungumzia hivyo ni kwamba katika muziki wa kawaida tumezoea kwamba bendi ndio huwaga zinakuwa hivyo, like Christian Bella na Malaika Band, labda Nyoshi El Saadat na Bogosi Muzika. Sasa hii hapa imekuja kuja mpaka kwenye industry nzima ya Bongo Flava kwamba Diamond Platnumz na Wasafi, yani Wasafi na Diamond Platnumz ni tofauti. Kwa hiyo hiki hapa ni kitu ambacho kidogo kimekuja kuleta maswali kwa mashabiki wengi ambao wameweza kuisikiliza hii hapa ngoma, na kama pia wewe ni namba moja fan ambaye unafuatilia Wasafi lakini pia unamfuatilia Diamond Platnumz mwenyewe, basi utakuwa ni moja kati ya mtu ambaye umeipata kuisikia ngoma hiyo hapo. Karantini ni moja kati ya ngoma ambayo kwa muda wa lisali moja imefanya vizuri sana kupata viewers zaidi ya milioni 140,000 actually, lakini hivyo jinsi ambavyo inazidi kwenda na inapatikana katika platform ya YouTube ya Diamond Platnumz mwenyewe. Kwa hiyo kama unataka kuipata na haukuiona mtazamaji wetu, unaweza kwenda kuicheki huko na pia ukatoa review yako kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutungwa mule ndani, yani kumhusu Diamond Platnumz pamoja na Wasafi ambao wameshiriki kuweza kufanya ngoma hiyo hapo moja kwa pamoja na vitu kama hivyo. So Karantini ilimhusu Diamond Platnumz kipindi ambacho alitoka huko nje mara baada ya kuhairishwa kwa show yake ya Europe ambayo alitakiwa kuperform show hiyo, na alisema kwamba amepoteza takriban kama bilioni 3 za Kitanzania. Msanii huyu wa panguli wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania alipoteza milioni 3 za Kitanzania, na pia katika interview mbalimbali ambazo alizifanya akiwa katika situation hii hapa ya kuwa karantini, basi aliweza kuzungumza na BBC kipindi hicho, na alizungumza kiundani zaidi kuhusiana na issue ya yeye kuweza kupoteza hizo pesa ambazo ama nimezitaja hapa, lakini pia hata ile Good Morning ambayo hivi sasa kila asubuhi Wasafi wanairusha hewani, basi imeweza kuhusika kwa Diamond Platnumz kuweza kufunguka mambo mengi sana kipindi hiki ambacho watu wengi walikuwa karantini. Lakini shangwe kubwa imekuja kupigwa na watu mbalimbali mara baada ya serikali pamoja na ushirikiano mkubwa wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kuruhusu Watanzania waendelee na kazi kama kawaida, huku vyuo vikiwa vimefunguliwa, lakini pia vile vile biashara. Basi Makonda mwenye jiji lake la Dar es Salaam ameweza kuwaita wale wote ambao walikimbia jiji hili na kuweza kusema kwamba waweze kurudi katika jiji ambalo linaitwa jiji la raha, yani jiji la raha ambalo wale wa Mbeya wakina Juma Lokole wenyewe wanakuambia kwamba jiji dogo na ni tamu, lakini likikushinda unasepa. Kwa hiyo Makonda ameamua kurudisha tena wale wote ambao walielemewa na mizigo ya kuondoka kuelekea huko kwao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo mengi kiukweli yameendelea, na kwa upande wa WCB watu ambao kidogo kulikuwa na mashaka kwamba wako affected na ugonjwa huu hapa, na mwingine alikuwa ni positive kabisa, basi ni meneja wake na Diamond Platnumz Sallam SK, ambaye kwa namna moja ama nyingine basi alihusika kabisa kuwa na ugonjwa huu hapa, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kufanya wepesi, mtaalamu huyu hapa amerudi tena na kuendeleza kuipeleka Tanzania pamoja na Bongo Flava to the world wide, yani wale wote wajue Kiswahili cha huko Tandale cha mtaalamu Diamond Platnumz, iwe Dubai, iwe Europe, iwe wapi, wote watakubali kutokana na kile kitu ambacho amerudi nacho hivi sasa Sallam SK. So Diamond Platnumz kwa upande wake yeye aliweza kukaa karantini almost 14 days kwa ajili ya uangalizi, lakini upande wa Mendes aliweza kukaa 14 days kwa ajili ya kupona ugonjwa huu hapa ambao alikutwa nao, ugonjwa wa corona ambao hivi sasa kiukweli unaelekea kupotea, japo uliweza kuwatisha watu wengi sana. By the way, tukianza kurifaa vitu ambavyo before viliweza kufanyika na design fulani, kuna watu wamemisi some of parties ziwepo, show mbalimbali ziwepo, hata ma celebrities wenyewe waliweza kufunguka kiundani zaidi kuhusiana na wao kuweza kupoteza pesa nyingi sana na show hamna, lakini pia vile vile wao wenyewe kukosa namna ya kuweza kuwafikia fans wao kwa wakati kutokana na ugonjwa huu hapa ambao ulikuwepo. Nadhani hii hapa sasa ambayo imekuja taarifa ambayo imekuja kuwafanya wawe huru, huenda ikawa na mashiko na yakawa kidogo kwa namna moja ama nyingine inaleta tija kwa jamii ambayo inawazunguka watu hawa, yani wale die hard fans. Kwa hiyo kupitia hili hapa huenda kukawa na project nyingi sana tuzitegemee kutoka kwa wasanii wa Wasafi, na huenda labda show zikarudishwa kama ilivyokuwa before, kutokana na kwamba ugonjwa huu hapa hivi sasa umepungua na kuna takwimu ambazo zililetwa na kutangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika hospitali zote ambazo zilitumika kuhifadhi miili ya wagonjwa pamoja na miili ya watu ambao walifariki. Pia aliweza kutoa orodha ya jinsi ambavyo idadi ya waathirika wa ugonjwa huo imepungua akiwa huko Chato kwao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo watu walikuwa wakisubiria kuyapata mara baada ya ugonjwa huu hapa kuondoka, hasa wafanyabiashara waliweza kuingia hasara ya vitu mbalimbali kutokana na kwamba ugonjwa huu hapa uliweza kufunga mipaka ya vitu vingi kuendelea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo corona huenda ikawa inaelekea kufika mwishoni kabisa, japo katika mataifa mengine imeweza kuathiri kwa kiasi kikubwa, na huku wengine wakijutia sana kwa kuzika ndugu zao wengi hasa, na mataifa mengine hayo ndio yaliathirika zaidi, lakini kwa upande wa Tanzania Mwenyezi Mungu aliweza kutuepushia hili janga, alikuweza kuathiri kihivyo, na kwa wale ambao walipoteza ndugu jamaa na marafiki, basi ni ilikuwa ni jambo la kupita, na pole yao kweli kweli, na pole ya dhati iwafikie. Kwa hiyo mtazamaji wa Pixon 24/7, nadhani utakuwa umepata kuelewa ni kwa namna gani burudani hivi sasa inarudi mahali pake, na hata hivi karibuni pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kuzungumza na wafanyabiashara kwamba kwa sababu biashara zilikuwa zimefungwa kwa wakati na wateja wamepungua, basi hivi sasa waanze na bei ambayo ni punguzo la bei kidogo kwa bidhaa zao ambazo wanaziuza huko masokoni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda kukawa na mwanzo na mwisho mzuri wa hiki hapa kitu ambacho hivi sasa tunaenda nacho sambamba katika kuelekea kufurahia hii hapa vita ambayo Watanzania tulikuwa tukipigania na tuweze kuishinda, na Mwenyezi Mungu ameweza kujibu maombi yetu. Kwa hiyo ni nafasi yako pia wewe mtazamaji kuweza kuacha maoni yako chini kabisa ya video hii hapa kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuachia ngoma hii hapa akiwa na Wasafi, na kwa upande mmoja au mwingine kuhusiana na issue ya yeye kuweza kuandika title hiyo ambayo yani Diamond Platnumz na Wasafi, yani like yeye ni sio part ya Wasafi. Unaweza ukaacha maoni yako kwamba jamaa karudi katika namna ya mziki wa dansi au la. Ni nafasi yako wewe mtazamaji kuacha maoni chini ya video hii hapa kabisa. Nitaendelea kukumbusha tu kwamba hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo chini, then itakuja alama ya kengele, utabonyeza mara moja tu, na kwa kila habari ambayo tutaiposti itakufikia karibu yako zaidi. Asante sana kwa kuungana nasi, amauti chao. Kwa hiyo hayo ndo ambayo yameendelea mpaka sasa, Diamond Platnumz pamoja Na Wasafi kwa ujumla kuweza kutoa wimbo ambao unajulikana kwa jina la Karantini, ukiwa na maudhui ambayo inaonyesha wako kwenye mijengo mbalimbali, hasa kwenye nyumba ya Diamond Platnumz, ambapo hata tuliziona zile gari nne ambazo alitumia kuonesha kama uthibitisho wa kwamba gari ambayo alimpora mrembo Tanasha ipo huko kwake na sio kama vile watu ambayo walikuwa wanafikiria na vitu kama hivyo. Then tukaona ameweza kuonesha pia nyumba ya Mbosso katika video hiyo hapo ambayo kiukweli imezidi kufanya vizuri mpaka sasa katika ishu nzima ya kuweza kuisongesha burudani ifike mbali zaidi. Lakini vile vile pia katika ile nyumba ambayo tuliona viatu vingi vya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo nini, then baadaye wakasema Diamond Platnumz ana wanyama wengi, pia tumeona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mazingira yote ambayo yameweza kushutiwa video hii hapa ni mazingira ya ndani ambayo mtazamaji, kama umepata kuiona video hii, basi utakwenda kusema kweli kabisa.